Kula kuliko kusoma. Hapendi kuoga. Hapendi kusalimia wakubwa.
Mtu mkono na nikiitwa somewhere kusaidia, hata kama sina pea, nitatembea, sitashare share, hata kidogo sitajiwekea, sitaegeagea, kushika mtu mkono na nikiitwa somewhere kusaidia, hata kama sina pea, nitatembea, sitasa.
Haka kanyimbo jamani, kanyimbo kadi nimekatunga huko kwetu kijiji. Enzi hizo nikochoka masikii, yamekula na mafunza miguu. Kuna vijitu ni vijitu vya shetani, havitaki kuingia darasa, vinazurura humu humu mitaa na kutucheka tuendao darasa. Ashukuriwe Mungu Baba wa mbingu, wakiandika mitia, mimi nina wii. Mbona umesema naitwa nani? Asinati. Mbona hata mimi naitwa Asinati? Aha, sawa sawa.
Asinati. Unaitwa nani?
Nyinyi msemage ehe. Hapo zamani za kale palikuwepo na paka na kapanya. Sasa paka alikuwa ni fundi sana wa kushona. Sasa siku moja panya nguo za paka alivyokula, paka kafika kasikitika sana, asijua ni nani amekula nguo zake. Akaanza utafiti. Katika utafiti wake akamkuta panya huyo, na ndio maana mipanya hadi leo inapenda kuiba vitu vyetu. Na kwenye maisha ya kawaida panya ni wengi.
Madam Floida Milinga, mimi ni mwalimu wa shule hii ya Ampri Ebenezer na ni mkuu msaidizi katika hii shule ya Ampri Ebenezer.
Sawa sawa.
Nashukuru shule yetu inachukua watoto kuanzia umri wa watoto wadogo ambao ni daycare, wanakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kulelewa wakiwa bado wadogo, lakini pia wanaendelea kufundishwa wakiwa hapa kama daycare. Lakini pia shule yetu pia ina shule ya msingi ambayo kwa sasa inaendelea kukua na tunaamini ya kwamba itaendelea. Kwa sasa ina wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4.
Sawa sawa.
Na kiuhalisia wanafunzi wetu wanapokuwa hapa wanafurahi sana kuwepo hapa kupata elimu yao, na elimu wanayopata hapa kuanzia hiyo daycare mpaka shule ya msingi wanapata elimu nzuri sana na wanapata maarifa mazuri. Na kauli mbiu ya shule yetu kwa wanafunzi wote ni kwamba hatutaki watoto wajue tu labda kusoma tu na vitu vingine vinavyoonekana nje, ila wanafunzi wetu wanakuwa na uelewa wa kutosha, uelewa wa kutosha sana kiasi kwamba hawaishii kusoma tu au kuulizwa vile wanavyo, lakini hata ukiuliza kwa undani vile wanavyovisoma wanaweza kukuelezea zaidi, kwa sababu shule yetu inafundisha kwa kiwango bora sana.
Yeah. Sawa sawa.
La walimu walioko hapa kiuhalisia ni walimu ambao wana professional ya kutosha, maana walimu wa daycare ni walimu ambao wamesomea kabisa ile Fundisha watoto wadogo kabisa malezi, wamefundishwa malezi na wamesomea kabisa kulea watoto wadogo katika namna inayotakiwa kwa malezi ya watoto wadogo.
Yeah. Mm.
Lakini kwa wale wa chekechea ambao wanaanza miaka 4, 5 mpaka 6, kwa maana ya hapa tuna mido 1 na mido 2, wenyewe wanafundishwa na walimu wa diploma.
Mm.
Lakini walimu wa primary wote kuanzia mkuu mpaka makamu na wengine wote wana elimu ya degree. Kwa hiyo mkimleta mtoto wako hapa au mtoto akisoma hapa, kwa kweli anapata elimu nzuri, kwa sababu walimu wote wana degree na wanauelewa mzuri, wanafundisha vizuri, wako vizuri kwa kweli.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunafurahi.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye anahitaji sasa kuleta mtoto, utaratibu upi na shule yenu inapatikana maeneo gani hapa Mlimba?
Nashukuru kwa mtu yeyote ambaye anataka kuleta mtoto wake katika shule yetu, anakaribishwa. Na hapa ukitaka kumleta mtoto utategemea uko wapi, lakini ukiwa katika maeneo haya Mlimba utafika shule, utapata maelekezo na utachukua fomu, mtoto wako atasajiliwa. Lakini ukiwa mbali unaweza ukatutafuta kwa namba zetu za simu, tukakupa maelekezo kupitia namba za simu.
Mm.
Kwenye WhatsApp tunapatikana, kwa simu za kawaida tunapatikana.
Mm. Mm.
Kwa unaweza ukapata maelekezo kwa namna hiyo, hata tukakutumia fomu kwa njia ya WhatsApp.
Mm.
Lakini shule yetu ina huduma zote kwa wanafunzi. Hata kama mtoto wako hana pa kuishi, kwamba unatokea mbali, bado tunapokea.
Sawa sawa.
Ukija shule tutakupa utaratibu namna ambavyo tunafanya. Kwa hiyo tunapokea, na hapa tunapokea wanafunzi wa aina zote.
Mm. Sawa. Kuanzia miaka mingapi?
Tunapokea watoto kuanzia miaka 2 na kupanda juu.
Miwili.
Lakini pia tunapokea watoto wanaohama kutoka shule nyingine kuja kwenye shule yetu, sababu shule yetu mpaka sasa ina mpaka darasa la 4.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukamhamisha mtoto akahamia darasa la kwanza, akahamia chekechea, darasa la pili, la tatu, hata la 4 kama bado hajasajiliwa kwa muda huu. Lakini akishasajiliwa haitawezekana tena kumhamisha mtoto. Lakini kwa sasa bado mtoto anaweza kupokelewa darasa la 4.
Sawa.